Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari, inasemekana kwamba kulitokea sintofahamu katika uwanja wa KMC Complex ambapo Simba inautumia kama uwanja wake wa nyumbani. Lakini ukiachilia mbali na hayo, timu ya KMC pia inatumia uwanja huo kama uwanja wake wa nyumbani. Na timu ya mbali na hao pia timu ya Yanga pia inatumia uwanja huo kama uwanja wake wa nyumbani. Kwa hivyo kulitokea sintofahamu kidogo majira ya asubuhi, na inasemekana kwamba uwanja kwa mujibu wa taratibu za bodi ya ligi kwamba uwanja unakuwa chini ya mwenyeji wa siku husika, wa mchezo husika. Kwa hivyo katika siku ile ya mechi, na kilichotokea ni kwamba wachezaji wa KMC walitoka from nowhere, wenyewe wanasema out of nowhere, wanasema kwamba wanahitaji kufanya mazoezi, na kukatokea vurugu ambazo pengine zilipelekea kama zilitafsiriwa kama hujuma mbalimbali kwenye mchezo wa soka kwamba Simba wanahujumiwa na vitu vingine kama hivyo. Na mashabiki mbalimbali wamezungumza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, wanasema kwamba toka Yanga waingie kwenye ule uwanja kumekuwa na vitu ambavyo havieleweki, hali za kutoelewana na vitu vingine. Ikumbuke tu Yanga wenyewe walitoka Azam Complex na kulikuwa pia hakuna maelewano mazuri kwamba timu inahujumiwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo wamekuja pale, inaonekana pia kuna changamoto. Kwa hivyo tatizo inaonekana kwamba ni Yanga ambao wanaleta balaa kwenye ule uwanja, wanaleta hali ya sintofahamu, hali ya upangaji wa matokeo kwa timu especially Simba ambao ni wapinzani wake wakubwa katika mbio za ubingwa. Kwa hivyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Simba wanatakiwa kuwa makini na timu nyingine pia zinatakiwa kuwa makini kwenye hili kutokana na hii migogoro ya mara kwa mara ambayo inatokea baina ya klabu na klabu na vitu, na si mara ya kwanza kwa Simba kuweza kufanyiwa hizi jambo. Kule Mwanza tuliona, lakini pia hapo Dar es Salaam penyewe pia tumeona. Kwa hivyo wamekuwa ni watu wa kukaa kimya na hawachukui hatua za hapa na pale kuweza kusolve hayo matatizo ambayo pengine wamekuwa yakiwatokea. Kwa hivyo tusubiri tuone ni hatua gani zitachukuliwa dhidi ya watu ambao hawako sahihi kwenye tukio hilo. Kama ambavyo unaona, side A itakuwa sahihi, side B itakuwa haiko sahihi. Kwa hiyo mwenye haki ndo atasikilizwa zaidi na maamuzi yatatolewa, na mchezo unaendelea, matokeo ni 0-0. Kwa hivyo subiri, hii ni NTV.